Kuombea. Inawezekana kuna mtu mwezi mmoja nyuma au leo au jana amenunua EST yake au amenunua bodaboda yake au amehamia kwenye chumba kipya, sawa. Kitendo cha kuona labda mimi nimeposti nimenunua labda kagari, nimeongeza kagari kale, mtu anakuja anasema Niffer kanunua, jamani, mimi Mungu lini? Mungu lini? Mungu lini? Unamuuliza tena Mungu, yani mimi Mungu lini jamani? Yani like you are not grateful. Unashindwa kujiuliza kabla hujahamia hapo ulipohamia ulikuwa unakaa wapi? Kabla ya kumiliki hiyo gari au pikipiki uliyomiliki sasa hivi ulikuwa unatumia nini? Hmm? Comparison is a happiness killer. Acha kujilinganisha na baraka za watu wengine. Acha, acha, alafu hesabu muda, sawa? Nenda na wakati wako, acha kujipa pressure. Jamani, mabinti wenzangu ambao mnanitizama, hmm? Mimi kwanza, haki ya Mungu na hapa na Mungu wangu mmoja, mimi nilikuwa sitaki kuposti hii gari. Dadangu akaniambia hapana, wewe gari yako 0 kilomita iposti na nini. Nikasema okay, nikaposti na nilikuwa nimepanga niposti posti hiyo moja. Sema mimi Mungu kanibariki watu ambao naishi nao vizuri huko mtandaoni, tunataniana na nini. Kwa hiyo ukiposti, kwa najikuta nimeweka na ka video kingine, nimeweka na ka video kingine, lakini kuweka kwangu hako ka video sitaki, sitaki, especially mabinti, sitaki tuelewane vizuri, sitaki ujione kama wewe hufanyi kitu. Wakati unaamka asubuhi unaenda Kariakoo kuwinga, wakati unaamka asubuhi unaenda kuuza chakula hotelini, wakati unaamka asubuhi unaenda kwenye biashara, wakati unaamka asubuhi unaenda kwenye duka la bosi wako, unafanya kazi, unapambana kwa vyovyote vile. Sitaki ujilinganishe na kujishusha hadhi yako au kujishusha thamani yako ukaona hamna unachokifanya. Tafadhali sana, sitaki wewe huko kwenye ndoa yako, kuna watu wanaona kama Niffer anapambana zake, anafanya vitu vyake, anapata vitu vyake, mimi nimekaa tu humu ndani naolewa. Mwanamke, kama mwanaume wako analipa kodi, analipa ada ya watoto, analipa umeme, anahakikisha umekula, umevaa, watoto kliniki, sijui mimba anahudumia, yuko nyumbani ni baba anasikiliza. Tafadhali, tafadhali, kwako kuwe ni magotini, kwako kuwe ni magotini. Kaa chini, piga magoti saa 8 usiku, hata huyo baba akiwa amelala, inuka, mshike miguu, muombee tafadhali. Wanaume wa design hiyo kwanza sasa hivi hawapo. Yaani vitu hivi vidogo vidogo hivi vya kwenye mtandao visikufanye ukashindwa kushukuru na kuzitambua neema zako, ukajilinganisha. Wewe tu kaa chini, hesabu. Unajua watu wengi mnaangaliaga tu ile oh, God did, God did. Kwa wewe tu kwa kunifuatilia kwangu, angalia ni majaribu mangapi ambayo umeyaona wewe mtandaoni bila mimi kusema, jamani, mtu fulani kanifanyia hivi, mtu fulani kanisema hivi, jamani leo nimeenda hivi. Kaa waza vyote vyote vingine ambavyo hata wewe ulikuwa unaniombea Mungu, naomba msaidie Niffer ili nalo limuepuke. Waza. Ndo kama wewe sasa hivi ambavyo ukiangalia unaona kama mbona kama nachelewa, mbona kama nini. Mungu ana wakati wake na wakati wako unakuja. Binti, sitaki uende uanze kuhangaika, unataka upite na huyu, uende na kule, ufanye na hiki, ufanye na hiki. Tafadhali calm down. If I'm your role model, I'm telling you, work, tumia njia sahihi. The time will come, you will get your thing. Ningeweza kuja hapa nikasema hey, gari yangu jamani, hey, sijui. Yani ningeweza kutumia, yani ningeweza kutamba, okay, in a certain way, but it's nonsense, it's pointless because I know I have kundi kubwa la watu ambao wananiangalia huku nyuma. You understand me? Trust me. Usijidharau. As long as jana uliingiza 10,000, leo umeingiza 20,000, bravo, bravo, I'm so proud of you. Kama hamna mtu anakuambia I'm so proud of you, I am so proud of you. Keep going. Endelea kwenda TikTok, post mashuka yako live, post t-shirt zako live, post vyombo vyako live, post vitu vya keep going, keep going, keep going. Yani leo nilisema mimi nitaongea na hawa watu. Sitaki mtu kujiona kama hamna unachofanya. Kipo unachokifanya. Kipo. Na taratibu ndo mwendo. Wakati utakapofika vikishazaliana na kuzaliana ndo utakuja kuelewa. Kila kitu ni hatua. Please, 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 msijione kama hamna mnachofanya. Kipo mnachokifanya. Nenda taratibu. Wakati utakapofika utaelewa nini ninazungumza. Lakini usijipe pressure.
Na wala usijione kwamba wewe si mtu katika watu. I am so proud of you na nakuombea. Kingine cha mwisho, inawezekana kuna mtu mwezi mmoja nyuma au leo au jana amenunua EST yake au amenunua bodaboda yake au amehamia kwenye chumba kipya, sawa. Kitendo cha kuona labda mimi nimeposti nimenunua labda kagari, nimeongeza kagari kale, mtu anakuja anasema, "Niffer kanunua jamani, mimi Mungu lini? Mungu lini? Mungu lini?" Unamuuliza tena Mungu, yani mimi Mungu lini jamani? Yani like you are not grateful. Unashindwa kujiuliza kabla hujahamia hapo ulipohamia ulikuwa unakaa wapi? Kabla ya kumiliki hiyo gari au pikipiki uliyomiliki sasa hivi ulikuwa unatumia nini? Hmm? Comparison is a happiness killer. Acha kujilinganisha na baraka za watu wengine. Acha, acha, alafu hesabu muda, sawa? Nenda na wakati wako, acha kujipa pressure. Jamani, mabinti wenzangu ambao mnanitizama, hmm? Mimi kwanza, haki ya Mungu na hapa na Mungu wangu mmoja, mimi nilikuwa sitaki kuposti hii gari. Dadangu akaniambia hapana, wewe gari yako 0 kilomita iposti na nini.